She told me, "Mom, imagine I've lost my leg."
Majonzi ya mama mzazi. Matukio ya tarehe 25 mwezi Septemba mwaka huu yalifungua ukurasa mpya katika familia hii baada ya mwana wao Lilian Mwikali kujeruhiwa vibaya katika ajali hiyo. Mwikali aliyekuwa na ndoto kuu maishani alipoteza mguu wake baada ya madaktari kupendekeza kukatwa kutokana na namna ulivyoathiriwa. Sasa yuko katika hospitali ya Aga Khan ambapo familia yake inatarajiwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 6.
Hiyo bill yote tukiwa hatujamaliza, it can become another torture to the patient.
Kila dakika simu yake ikipigwa na jamaa na marafiki wanaotaka kumjulia hali mwana wao ambaye ajali hiyo ilimuathiri kwa kiwango kikubwa.
They always tell me the body response is the one to determine.
Mamake Mwikali ambaye pia ni mwalimu amelazimika kususia kazi yake kumhudumia mwanawe, hata ingawa magari ya shirika husika la Ongata Line Sacco yamerejea kazini, huku kesi ya dereva aliyesababisha ajali hiyo Francis Mukuria Kinyanjui ikiendelea kusikizwa. Masaibu ya familia ya Mwikali ni sawia na masaibu wanayokumbana nayo zaidi ya watu 4,000 ambao wamejeruhiwa kufuatia ajali za barabarani mwaka huu, hali ambayo inapelekea familia hizo na serikali kutumia zaidi ya shilingi bilioni 500 kila mwaka kwa matibabu na kuimarisha usalama barabarani. Kulingana na ripoti ya NTSA iliyozinduliwa mapema mwaka huu, Wakenya wengi walio kati ya umri wa miaka 20 na 44 ndio huathirika na ajali.
Everyone should become serious in the job they are doing. If it is the owners of the matatus, they should ensure that they do the right thing.
Wanaoishi na makovu wakiwahimiza wahusika wote kuchukua jukumu na kuhakikisha usalama umedumishwa barabarani. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.